Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Basi mitandao ya kijamii imeleta kile ambacho Waingereza wanakiita obsession, ambayo kiukweli inawafanya mabinti wawe kama wehu, wawe kama wenda wazimu. Huyu hapa binti anaitwa Nova Elson. Yeye obsession yake ni kwamba anafanana kwa kiasi fulani na Kylie Jenner. Ndio huyu hapa sura yake. Halafu Kylie Jenner mwenyewe the real ni huyu hapa. Sasa ukipita katika peji yake ya TikTok pamoja na Instagram, amekuwa akiishi kama Kylie Jenner, akipromote zile products za Kylie Jenner. Na sio kwamba ni influencer ama amelipwa pesa kwa ajili ya kufanya hivyo. Like, no, yani ni kwa sababu tu anamkubali sana Kylie Jenner na anajiona kwamba anafanana naye, basi amekuwa akifanya hivyo. Kutokana na hili, watu wengi sana wamekuwa wakimtukana kwa sababu hawapendi kuona kwamba an act kama Kylie Jenner wakati sio Kylie Jenner. Sasa amejirekodi video hii hapa ambayo ameweka TikTok akimuomba Kylie Jenner ombi moja tu, linaweza likaonekana ni rahisi kwake, lakini sio rahisi kihivyo. Anataka apige picha na Kylie Jenner, yani Kylie Jenner afanye mchakato wapige picha ambao yeye anaamini kwamba hii picha itamsaidia watu kuacha kumbuli, kuacha kumtukana, sababu anasema kwamba anatukanwa kwa sababu ya muonekano wake. Kwa hiyo anaamini kwamba hili ni ombi ambalo anasema hakutaka aliseme mwanzoni kwa sababu hataki kumsumbua, lakini kwa sababu matusi yamekuwa mengi sana mtandaoni kutokana naye kuwa na mfanano na Kylie, basi anamuomba tu hilo ombi moja, wapige tu picha. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba hii inaweza ikamsaidia kuwafanya watu wasiendelee kumtukana kutokana na hili. Sasa The Shade Room wameweka hii hapa story na comments, kiukweli wengi wamesema kwamba this is sad. Inasikitisha kwamba obsession kama hii hapa inawafanya wanawake wanakuwa kama wehu. Kuna mmoja anasema kwamba sasa unadhani hii hapa Kylie akikubali kupiga naye picha itasaidia nini? Unadhani how will a picture solve this issue? Dada mmoja ameuliza hivyo. Alafu mwingine anasema Kylie, don't do it sis, kwamba usifanye hivi kwa sababu it doesn't make any sense. Na mmoja anasema I'm confused. Her page is literally based around her looking like Kylie and promoting her stuff. Math ain't mathing. Yani kama vitu havieleweki hivi. How does this make any sense? Social media is messing so many women up. The obsession is getting ridiculous. Kwa hiyo huyu anasema kwamba yani haya mapenzi mahaba yaliyopitiliza yamezidi, na hii yote inatokana na jinsi ambavyo mitandao ya kijamii inawachanganya kabisa watoto wa kike kama huyu hapa. Hili ndio ombi lake, na kama ambavyo utamsikia hapa mwisho analia kabisa kwamba hii kitu imekuwa ni ngumu kwake jinsi watu wanavyomtukana, na sasa anamuomba Kylie Jenner apige naye picha akiamini kwamba hii itamsaidia kupunguza matusi. Msikilize hapa Nova Elson akiongea kwa uchungu akitaka picha na Kylie Jenner.
Dear Kylie Jenner, my name is Nova. I've never reached out to you in the past because I didn't want to disturb your peace. But now I changed my mind. And the reason I'm reaching out to you is because I want to take a picture with you. And I know it's a bold thing to ask, but the reason I want this picture with you is because I'm being bullied every single day about my appearance. And I get the meanest comments you could ever imagine every day. I would like to take a picture with you so I can stop the hate that I'm getting and make people understand that you're actually a kind person and have nothing personal against me. I know you're against bullying, and I know you're very powerful. You have many fans and lovers. I just hope that when they see this, that they will come to understand. I just hope that they can see that I'm not a mean person or an impersonator or anyone who wants something bad. I just want to do what I love the most, and that's And come in contact with new people to become friends. I hope you can help me out.